Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin bijamii mahamidihi kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daimumiyyatihi wa izzati qidamihi, la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan al-adwaman ala sayyidina wa maulana Muhammad khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa al-azizul hakim. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fursa nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia ili tuzidi kumshukuru Jalla fi'ula na ili tuweze kuisuta nafsi yetu kwa makosa na madhambi ambayo twayatenda, na ni fursa vile vile tulopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe karibu na yeye kila wakati. Na kwa rahma yake Mola Jalla Jalalu na kwa huruma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunatarajia kama alivyoficha wakati maalumu ndani ya siku hii, siku ya Yaumil Jumaa, inshallah tuwafikie tuweze kupata fursa kama hii, atusamehe madhambi yetu, atutengezee mambo yetu, atukurubishe zaidi karibu na yeye Jalla fi'ula, na itakapofika wakati tena wa kuondoka katika huu ulimwengu, atuondoe katika huu ulimwengu ilhali yuko radhi na sisi. Mwezi uliopita tulizungumza mazungumzo ya kuzungumzia idadi ya Uislamu au idadi ya Waislamu katika ulimwengu. Unakwenda na unakuwa kwa kasi kubwa sana. Ukiangalia makabila ambayo hayakudhaniwa makabila kama yale kupatikane Waislamu ndani, bali utakuja kuona kuna hata makabila, kila ukitaja kabila fulani kunaonekana sura ya Uislamu mbele yao. Na ndiyo maneno aliyoyazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, Mwenyezi Mungu atatimiza dini yake, la yutimanna Allahu amra hadha ad-din, Mwenyezi Mungu atatimiza dini yake na itaweza kuingia katika kila nyumba, kila koo, kila kabila, kila sehemu. Lakini mwisho akawaambia masahaba, walakinnakum tastajilun, nyinyi mwafanya haraka. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala keshatia ahadi, Uislamu utatapakaa mashariki na magharibi. Na kwa kuwa idadi ni kubwa ya kwenda kila leo ikikuwa kubwa, lakini hatufai tujifakhiri kwa idadi kama tulivyozungumza, kwa sababu kuna marhala inayojulikana kama almarhalatul ghuthaiya, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuwa itafika wakati watu ama Waislamu na yale waliokuwa wameamiliki, kama ni dola, kama ni mali, watavamiwa na mataifa. Masahaba wakashangaa, kwa sababu anayevamiwa ni mtu dhaifu, mnyonge, ni mtu ambaye kwamba hana idadi. Wakauliza, ya Rasulullah, aw min qillatin nahnu yawmaidhin, tutavamiwa kwa kuwa sisi tutakuwa ni wachache? Akasema la, antum yawmaidhin kathirun, nyinyi siku hiyo mtakuwa ni wengi mno. Walakin ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini itakuwa ni idadi kubwa isokuwa na natija. Haya ndiyo mazungumzo yalokuwa juma mwezi mmoja uliopita, na tukatoka na risala, kila mmoja kama Muislamu awe na sehemu maalumu ya kuweza kuchangia katika community, awe na jambo atakalolifanya alifanye, ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajifakhiri naye, afanye jambo ambalo litaweza kuonyesha sura halisi la kuonyesha tamkin walioachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo ahibati fillah, katika masiku chache yatakayokuja, tunao kalenda katika nchi yetu ya Kenya inayojulikana Mashujaa Day. Watu wanakumbukwa, watu wanaelezwa, watu wanafahamishwa. Lakini sisi Waislamu katika dini yetu ni nani ambaye tunamweka katika historia kama wanaofaa kukumbukwa na kutajwa? Lila asaf, leo utampata mtu anajinasibisha na Uislamu lakini hajui hata historia ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, hajui majina kamili ya mtume wake Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hajui waliokuwa pambizoni mwake rijal haula rasulillah, hata japo watano hawajui, lakini ni mtu anajinasibisha katika Uislamu. Hii tunasema ni ar, ni aib. Wewe iwe wewe ni Muislamu lakini haujui japo historia fupi kuhusu mtume wako alayhi salatu wasalam, hujui historia fupi katika wazazi wake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hujui historia japo fupi inaonasibiana na watu waliokuwa pambizoni mwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na unapokosa picha hii, ina maana ni haraka sana wewe kuchukua mrengo, hata kama mrengo utakuja bismi din. Ataweza mtu kukupoteza kwa haraka kwa sababu hauna rada, hauna Google Map ya kukuonyesha uko wapi na unataka kwenda wapi. Kwa hivyo mtu atakuletea Google Map na akuonyeshe etijah, mwelekeo mwingine, na kwa sababu hauna mishiko ndio ukakuja kuona leo lil asaf watu ni Waislamu wanajifakhiri na Uislamu, lakini si kama dini, wanajifakhiri na Uislamu kama culture. Haya nimeyakariri sana kwa wale wamesikia nikizungumza. Ona, Uislamu wangu ni jina, madamu naitwa Muhammad ni dalili ya kuwa mimi ni Muislamu. Madamu nimevaa kanzu na kofia na kilemba ni dalili ya kuwa mimi ni Muislamu. Hizi ni culture, lakini characters, vitendo, maadili hatunazo.
Hatuna maadili ya Kiislamu hata nyumbani. Ni kwa sababu hatujakaa tukasoma Uislamu, hatujakaa tukamsoma yule alotuletea Uislamu. Kwa hivyo sisi ni Waislamu cultures, lakini characters sizo. Ndio tumeletewa hao ambao kwamba tunaona ndio civilization imetoka kwao, tukaona maendeleo ndio haya, ulimwengu ndio huu, makubwa ndio haya, tukaona kana kwamba Uislamu unatuzuia sisi kuendelea. Lilasaf. Leo ahibati fillah, katika risala ambayo napenda tushirikiane pamoja kuibeba, na ni risala yatakikana itangazwe, na ni risala yatakikana ivuniwe, ni risala iliyoletwa na majemedari wa Uislamu, majemedari ambao kwamba kwetu sisi ndio heroes, ndio mashujaa. Wala sio maana hatufurahiki mashujaa wetu hapa Kenya, la, ala ras wal ain. Hawa ni mashujaa waliofanya kazi kubwa katika nchi hii kuweza kupatikana mengi ambao tunayafurahikia kutokamana na sifa ya amani. Tunawatambua, lakini min tijaa alislami, katika upande wa Uislamu tunao pia majemedari, tunao mashujaa ambao waliofanya kazi kubwa katika dini na katika community, wakiongozwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Risala yangu katika kusherehekea kumbukumbu ya mabwana wakubwa ni risala ya al-Islam, ujumbe wa Uislamu. Uislamu ni nini? Uislamu ni jina limetoholewa kutokamana na majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao katika aya tumeisoma Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika majina yake ni As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar. Miongoni mwa majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo walillahi al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, mojawapo ni As-Salam. Jina hili la As-Salam ndilo limeweza kutohoa jina la Al-Islam. Kwa hivyo Islam ni neno limetoholewa katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao ni salama au amani, ndiyo mavuli. Kisha yule anayejinasibisha na Al-Islam akapewa jina la Muslim. Ni katika majina yote yanayotolewa katika sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, leo tunaposema fulani ni Al-Allama, Al-Alim, Al-Alim, haya majina mtu anapata kwa sababu Mola wake anasifika na sifa kama hii. Al-Alim, Allamul Ghuyub, Al-Ilm. Mwenyezi Mungu ndiyo ilmu. Elimu ya uhakika unatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yoyote atakayepigwa na mwangaza wa ilmu, kwa hivyo akaitwa alim, scholar, mwanachuoni, ni kwa sababu Mola wake muumba wa mbingu na ardhi, pamoja ya kuwa ni Al-Khaliq, lakini kwa sifa nyingine ni Al-Alim, ni mjuzi mno. Al-Allam, ni mjuzi mno. Ndio leo tukasifika kwa yule ni mjuzi, yule ni kadha, japokuwa yote tunaosifika nayo haifanani na ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Laysa kamithlihi shay, hana mfano Mola wetu Jalla Jalalu. Na Uislamu ukapata bakhti, al-Islam ikatoholewa katika jina la Assalam, na mwenye kujinasibisha na al-Islam akaitwa Muslim. Ndio leo Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema yoyote atakayejifanyia dini isokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa. Ni kwa sababu al-Islam ni jina limetokamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule ataijitengenezea mfumo wa dini ambao sio mfumo uliotoholewa na Assalam, akawa yeye ni al-Muslim, fala yuqbal, haitokubaliwa dini yake, mfumo wake hautopokewa, mfumo wake hatopewa malipo ya natija, kwa sababu asli si Mola Jalla Jalal. Dini ni nyingi, lakini asli yarudi kwa nani? Kwa Hivyo yule atakayejifanyia dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa wala hatolipwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utakuja kuona Sayyiduna Ibrahim alayhi salam ambaye ni Khalilur Rahman, ndio bui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rafiki wa karibu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim kwa Sayyidina Ibrahim baada ya kumfahamu Allahu Jalla Jalalu ambaye ndio Assalam na ndio aloweka mazingatio haya katika jina la Al-Islam, huwa sammakumul muslimina min qabl, ndio alowaita alowaamkua jina la Waislamu kwa jina watu wa amani. Kwa hivyo Islam ni amani, kwa sababu Mola mwenyewe ni salama. Huu Uislamu ambao ni amani, ukaja ukaona kabla ya mazungumzo wewe wataka kumfuata ndugu yako, ni mamako, ni rafiki yako, kabla alkalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza waanza kueleza amani. Huu ndio mfumo tunaoletewa na Mola. Huu ndio mfumo uliopiganiwa na majemedari wetu. Huu ndio mfumo waliowafahamu masahaba na ndio waliowafahamisha masahaba, kinyume na wale wanaodhani kuwa Uislamu ulikuja kwa ncha za upanga, Uislamu ulitapakaa kwa vita. La! Na ndio leo utakuja kuona Uislamu umetawala ulimwengu mzima kama taalamun. Uislamu umetawala ulimwengu mzima, lakini mahala popote Uislamu ulipotua hakuna mtu alolazimishwa lazima awe Muislamu. Mfano leo Misri imetawalwa na Waislamu, lakini leo utakuja kuona kuna Wakristo, kuna Mayahudi, na wameishi tangu Sayyidina Umar alipoingia kule. Hakuna alokatazwa kuendelea na dini yake madamu ataishi katika mazingira ya kisawasawa ya Kiislamu. Hakuna alolazimishwa. Na ndio mfumo tulioambiwa la ikraha fi din. Kwa hivyo sio kweli. Angalia sehemu yoyote ile ambao Uislamu uliingia mapema, hakuna watu walolazimishwa lazima wawe Waislamu. La, kwa sababu mabda, misingi ya asili ya Uislamu ilikuwa ni assalam. Shekhe, tumekuja tunakualika katika dini ya Uislamu, tafadhali. Ukija tutakupokea vizuri, hautaki baki katika dini yako na tutakupa himaya. Utahifadhiwa na daula ya Kiislamu, utaangaliwa na daula ya Kiislamu, utaketi katika hali iliyokuwa mzuri. Hivi juzi ndio matata yameanza kuja kuvuruga ili kuonyesha kana kwamba Uislamu ulikuja kwa ncha za upanga, lakini la hasha lillah. Kwa hivyo Sayyidina Ibrahim akatuamkua akatupa jina Almuslimun, watu wa amani, kwa sababu dini ya Kiislamu ni jina limetoholewa na assalam. Ikawa tukikutana mahala popote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tunatangaza amani. Sio tu tunapoingia katika ibada, ukimaliza ibada yako, mfano Allahu Akbar, unafungua ibada yako, unaingia katika ibada, ukikamilisha ibada yako, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo unatangaza amani. Bali tunapoishi hapa tukitengeneza misingi ya amani, wallahu yad'u ila dari salam, tunaenda katika nyumba nyingine inayojulikana ni jumba la amani. Peponi ni jumba la amani. Hii amani ni nini? Manake wewe Muislamu uwe utanasibika na jina kama hili tulolieleza, alafu wewe ndio uwe ni msingi wa tatizo, wewe ndio uko katika mstari wa mbele katika kutoleta amani katika jamii, ni kana kwamba wewe haujafahamu Uislamu ni nini. Uislamu ama assalam, kama wanavyozungumza wanazuoni wa lugha, wanasema assalam maana yake ni mtu awe na siha, awe na afya mzuri. Unapokuwa na afya mzuri ni moja katika sampuli ya amani. Mtu yule yule baada ya kuwa na afya mzuri awe kidogo ana maisha mazuri, sio lazima aishi katika stage za juu zaidi, lakini anachokitaka anakipata, japo ni kidogo, akashukuru bila kumwonea mwingine na kwenda kumnyang'anya mwingine. Hii ndio manhaj ya wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wanamaanisha maana ya assalam, lakini tutafahamu vizuri kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema, man asbaha minkum muafan fi jasadihi, atakayeamkiwa asubuhi ana afya mzuri, hana malaria, hana homa, muafan fi jasadihi, inda qutu yaumihi, anao chakula cha siku yake, aminan fi sirbihi, ana amani kwa watu wake, community yake inajua huyu ni mtu wa amani, wala hawamsumbui wala yeye hasumbui mtu yeyote katika wao. Sifa tatu: ameamka, afya yake ni mzuri, aminan fi sirbihi, ana amani kwa watu wake, ima nyumbani kwako wewe na mke wako na watoto, ima ni community unaoishi nao, ima ni daula unaoishi ndani yake. Indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha kumaliza ile siku yake. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anatuambia huyu ni kama amepewa ulimwengu mzima, tena amepewa remote control, aicontrol anavyotaka. Hiyo siku akiamka yeye ni mzima, afya yake iko sawa, na vile vile ikawa ni aminan fi sirbihi, ana amani kwa watu wake na ana chakula cha siku yake. Is a king with no state, without a state. Ni kama mfalme ambaye hana state. Unaishi kifalme, unaishi na amani. Hii ndio sifa inayotoholewa katika maana ya al-Islam. Kwa hivyo mtu anayesema yeye ni Muislamu, tukipambana anaeleza Uislamu, assalamu alaikum, akimaliza ibada ni assalamu alaikum, na hiyo jina ikawa imenasibiana na majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, assalam. Bali Mwenyezi Mungu akawa anatualika, wallahu yad'u ila dari salam, tukitaraji tutakwenda katika nyumba ya amani, yani nyumba isiyokuwa na maradhi, nyumba isiyokuwa na bughdha, nyumba isiyokuwa na vita, watu wako katika amani, na ndio Jannatul Firdaus. Ni yule alosifika na sifa hii. Lakini ni wengi ni muslimun, jina, culture, lakini hawatangazi amani, bali wao ndio wenye sababu kubwa ya kutokuwa na amani katika mujtama. Tunasema umefahamu Uislamu makosa. Kwa hivyo Muislamu ni nani? Muislamu, nisikize hapa makini. Katika hadithi Jibril, hadithi maarufu sana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Sayyidina Umar kusimulia hadithi hii ambayo kwamba ni maarufu, anasema kunna julusan, tulikuwa tumeketi tumemzunguka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, twasoma, twafahamishwa. Idh talaa alaina rajulun, akaja mtu hatumjui kwa sifa zote zilizoelezwa. Huyu mtu alikuwa anaketi kama ni mtu wa mashambani, mbedui. Akaja moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad, akavuka safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka kwa Mtume Muhammad. Masahaba wanamwangalia. Na hii hadithi ni mojawapo za hadithi zajulikana, ni hadithi za mwisho wa umri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani aliketi takriban miaka 100 baada ya hadithi hii ama tukio hili kutokea, akaenda ila Ar-Rafiq Al-A'la. Huyu bwana
Siku 100.
siku 100 takriban,
Umesema miaka.
naam, siku 100 takriban, Mtume akaenda kwa Ar-Rafiq Al-A'la. Huyu bwana amekuja akawa anamuuliza Mtume Muhammad maswali. Swali la kwanza anamwambia, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Nisikizeni kwa makini hapa. Ewe Muhammad, nieleze ni nini Islam, ni nini Uislamu? Akamweleza zile nguzo tano za Kiislamu. Hii ni daraja ya kwanza ya Uislamu. Akamuuliza, nieleze ni nini iman? Akamweleza zile nguzo tano, nguzo sita za iman. Akamweleza, nieleze ni nini al-ihsan. Hizi ni maratib, ni daraja. Kwanza unakuwa ni muslim, kisha unapanda daraja unakuwa mu'min, Na kisha unapanda katika daraja ya juu zaidi, unakuwa al-muhsin. Daraja ya juu zaidi unakuwa ni al-muhsin. Maswali haya ni maarufu kwa wale wanaosoma sheria na wale wanaofahamu dini yao kwa msingi, kwa sababu hivi vituo vitatu ndivyo vilivyotumikiwa sana na wanazuoni wa sheria. Tukizungumza fiqhi imetoka katika mlango wa kwanza al-Islam. Tukizungumza ilmu la aqida imetoka katika al-iman. Tukizungumza mlango wa tazkia na tasawuf imetoka katika mlango wa al-ihsan, huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hadithi nyingine ambao anaitafsiri zaidi Bwana Mtume Muhammad katika mazungumzo haya alikuwa akisema al-muslim, ay al-islam, ile ya kwanza al-muslim, Muislamu wa kawaida, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Angalia iman, angalia amani, angalia usalama. Almuslim, Muislamu wa kawaida ni yule man salima almuslimuna. Pelelezeni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ni wale Waislamu walipata amani kutokamana na yeye, wamepata amani Waislamu min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Yani Muislamu hakutia fujo kwa Waislamu wenzake, la kwa kuwatukana, kuwachochea, kuwaharibia sifa, wala sio kwa kushiriki kuwapiga au kumwaga damu. Kwa Waislamu peke yake. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni wale walopata amani Waislamu kupitia yeye, ulimi wake haukutukana, ulimi wake haukuwachochea, ulimi wake haukuwatatizia matatizo. Leo ukija kuangalia mahala pamekosekana amani, mahala hakukaliki, lilasaf, utakuja kuona ni ulimi wa shekhe fulani, ni ulimi wa Muislamu fulani. Aliona ni shujaa, hakuyapima maneno akazungumza, watu wamekosa haki yao, haki wamekosa kazi, wamekosa kusoma, wamekosa kuishi kwa sababu ya ulimi wake, lisan. Lakini almuslim, Muislamu alokamilika wa kawaida tu ni yule ambaye kwamba salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, wamepata amani Waislamu kupitia ulimi wake na kupitia mkono wake. Hakupiga mtu, hakutukana mtu, hakumsukuma mtu, hakumwaga damu ya mtu. Huyu ni Muislamu wa kawaida, daraja ya kwanza. Kule tuliona alipoulizwa Bwana Mtume Muhammad, mal iman, akhbirni anil iman. Kwa hivyo baada ya daraja ya pili ya al-Islam anaingia katika daraja ya al-iman. Mtume anasema wal mu'min, katika daraja ya pili ya juu, na mu'min man aminahu nnasu, mu'min ni yule ameaminiwa na watu. Angalia maneno eh? Muislamu ni Waislamu, mu'min hata wasokuwa Waislamu wameaminika kutokamana na mali yao na vyeo vyao. Yani yule fulani is a believer, ni mu'min, hatuna wasiwasi naye. Hata wasokuwa Waislamu wakijua fulani ndio kiongozi, fulani ndio kadhaa, man aminahu nnas, watu wamemwamini na wamepata amani kutokamana na mali yao, kutokamana na vyeo vyao, madamu yule fulani ni mu'min. Sisi kwa Waislamu hatukupata hayo, na katika imani pia hatukupata hayo. Hizi zote ni daraja Mtume anazizungumza katika kusambaza msingi wa amani, katika kusambaza uwiano mzuri baina ya sisi hata wasokuwa Waislamu. Kwa hivyo ukitoka katika martaba ya kwanza, nyumbani kwenu, wewe unapoishi na mke wako, wewe unaposwali msikitini, wewe unapoketi na Waislamu wenzako almuslim, je, wana amani au wakuzungumza vibaya? Wakikuona naona huyu jamaa ni mtu wa kubobokwa na maneno, huyo anaweza kutumaliza mara moja, ama ni vipi? Unapokwenda kwa wasokuwa Waislamu wanakutizamaje? Wanakuona katika misingi gani? Kwa sababu almu'minu man aminahu nnas, mu'min ni wale Wameaminika watu, huku ni Muslim, Waislamu peke yao, huku kumeingia annas. Wannas kalima ni neno ambalo limekusanya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Haya, daraja ya juu zaidi, Almuhsin. Hapa Mtume akamtaja Almuhsin kwa maana ya almuhajir. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Almuhajir ay bimaana almuhsin, yule alofika katika daraja ya tazkiyati alqulub, moyo wake ni msafi. Wa huwa an ta'budu Allaha kaannaka tarah. Man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule aloachana akakata vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amezikataza kwa hali ya kuchukia kile kitu. Ukiangalia lugha, kwa wale wanaofahamu lugha, Mtume hakusema walmuhajir man hajara, kwa sababu almuhajir ni ismu lfa'il ya hajara, lakini akasema walmuhajir man hajara. Tofauti ya hajara na hajara, hajara unatoka mahali na wewe unapapenda mahala kama pale. Kama Mtume alipotoka zake Maka, anatoka Maka na huku anapenda Maka, anamwambia ya Allah, umeniamrisha nitoke Maka, naipenda, nimelelewa hapa, nipeleke mahala unapopapenda zaidi. Hadha muhajir. Lakini man hajara ni mtu amewachana na kitu pamoja anakichukia. Kwa hivyo fika mahali mimi nachukia pombe, mimi nachukia gambling, mimi nachukia maasi, nimeyawacha yote, Mwenyezi Mungu ameyakataza, mimi si atikuwa nayapenda, nimeyawacha yote lillahi ta'ala. Man hajara ma naha Allahu anhu. Kwa hivyo hizi daraja tatu, almuslimu muislamu, almu'min walmuhsin. Kwa hivyo wewe ukisifika na sifa ya almuslim, ni muislamu, jina ambalo limewekwa katika bendera au katika mwavuli ya alislam. Islam ni jina limetoholewa katika majina ya Mola ambao ni assalam. Wewe ukisalimiana na mtu kabla mazungumzo unasema assalam, ukiingia katika swala ukimaliza unasema assalam, na bado wewe washiriki maasi katika kupambanua amani, unashiriki katika kuleta tatizo kubwa la kuondosha amani, bado haujaelewa maana ya alislam. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala ili kuturakizisha na kutusisitiza katika jambo hili akatwambia wallahu yad'u ila dari salam. Nimalize maneno yangu kwa manhaj ya an-namat al-awsat, manhaj ya ahli sunna wal jamaa. Ahibati fillah, billahi alaikum, sisi tunaojinasibisha na ahli sunna wal jamaa ndio viongozi wa amani. Ukimsikia mtu anasema yeye ni ahli sunna wal jamaa lakini anatatiza amani, hayumo katika bendera hiyo, amejificha tu ili kufikisha malengo yake. Lakini ahlu sunna wal jamaa ndio mabalozi wa amani. Nitakupa mfano. Hili neno la ahlu sunna wal jamaa limefahamika hivi ilivyo tangu alipojiuzulu Sayyidina al-Hasan, sibtu Sayyidina Rasulillah. Sayyidina al-Hasan alipoacha utawala ndipo kulipatikana jina likafahamika ahlu sunna wal jamaa, na ndio maneno aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yule sahaba mmoja anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'idhatan, Mtume alitupa mawaidha makubwa. Qulna, tukasema ya Rasulullah, inna hadhihi la mau'idhatu muwaddi'in, haya unaoyazungumza ni mazungumzo ya yule anayetuaga, anatuambia kwa heri. Famadha ta'ahadu ilaina, unatuhusia nini ya Rasulullah? Haya mazungumzo uliyozungumza yaonyesha kuwa wewe waondoka. Mtume akasema wallahi qad taraktukum fi mahajjati albayda. Haya maneno yasikize kwa makini. Mtume anasema wallahi, nimewaacha katika mwangaza mweupe, la yazighu anha illa halik, Hakuna atakayepotea katika huu mwangaza isipokuwa mtu aloandikiwa huyo ni mtu wa motoni. Walakin man yaish minkum, yule atakayeishi katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi, ataona fitna nyingi. Wa alaikum bitaa, ninawaamrisheni ama nawaomba katika wasia wangu msikize ulati lumur, wasikizeni makhalifa wenu. Wa in abdun habashiyun, hata kama mtatawalo na mtu ambaye kwamba mnamdharau kinasaba, hata kama mtu hana kima katika daraja yenu, lakini madamu haamrishi madhambi, haamrishi maasi, sikizeni taa yake. Alaikum bitaa. Kisha akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa arrashidin almahdiyin, jilazimisheni na sunna yangu na sunna ya makhalifa baada yangu, arrashidin waongofu, almahdiyin waliokuwa na hidaya. Anasema adhu alaiha bin nawajid, shikeni hiyo mfumo. Hizi meno za ndani muita nini? Magego. Mshike kwa uzuri, msiachilie, kwa sababu ndio njia itakayotufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno Mtume Muhammad anayozungumza. Kisha akasema Mayahudi walitofautiana katika mapote 71, Manasara wakatofautiana mapote 72, na umma wa Kiislamu utatofautiana katika mapote 73. Akasema isipokuwa pote moja. Asema mapote hayo mengine yatakwenda motoni illa wahida, isipokuwa pote moja, alfirqa annajia, kipote kitakachoongoka. Masahaba akauliza, na ni kipi, tutajuaje hicho kipote kilichoongoka? Akasema ma ana alayhi wa ashabi, njia na mfumo ambao kwamba mimi nimo ndani na masahaba wangu, na taasisi na jina la Ahlusunna wal Jamaa. Sayyiduna Al-Hasan radhiyallahu anhu ni katika masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali ni katika ahlu baiti Rasulillah alayhi salatu wassalam. Alipewa utawala, akapewa bai'a, akawa ni mtawala, bali bai'a yake na kura yake ilikuwa ni nyingi kumshinda baba yake Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa ardha. Akatawala, kukawa kuna mapote mawili, wengine wanaona hastahiki, Waislamu wanataka kupigana na kuuana. Sayyidina Al-Hasan akasema sitaki utawala. Akateremka katika kiti chake akamwambia Sayyidina Muawiya, chukua utawala, wala qad karihtu an aqtulakum lilmulk, mimi nimechukia ni waue Waislamu eti kwa sababu ya ufalme. Hiyo siku ndo akaonekana Waislamu wameswali pamoja, Waislamu wamewacha panga zao, Waislamu wamepigana mapambaja, ikajulikana ni amul jamaa, na wenye manhaji hiyo wakajulikana kama Ahlu Sunna wal Jamaa, na aloasis ni Sayyidina Al-Hasan, sahabiyun jalil, hafidh wa sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wengine wanasema no, huwa alikuwa muoga. La, nimalize maneno. Alipokuwa mdogo Sayyidina Al-Hasan aliingia msikitini, Mtume anatoa khutba. Mtume akashuka katika mimbar akampokea Sayyidina Al-Hasan. Masahaba wakashangaa, lakini akasema inna ibni hadha. Khutba akaibadilisha, huyu mwanangu sayyidun, ni bwana, wasayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn adhimatain min almuslimin. Hapa yapelelezeni vizuri ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Huyu mwanangu ni bwana na Mwenyezi Mungu atawapatanisha mapote mawili makubwa katika umma wa Kiislamu watakakuwa tayari kupigana, lakini yeye ataweza kuwaunganisha mahala pamoja. Ni mdogo, lakini Mtume anaona mbali. Miaka ya kwanza, ya pili, mpaka mwaka wa 30 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, miaka 30 years ndiyo kuja kuthubutika maneno aliyozungumza Mtume Muhammad, inna ibni hadha sayyidun. Kwa hivyo ilikuwa ni manhaj imetengenezwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wewe unajinasibisha na Uislamu, unatekana ubebe bairaqun nubuwa, bairaqul aman wassalam, nyanyua bendera ya amani ya utumi. Wa ya man Tasaba ila ahli sunna wal jamaa, na yule anayejigamba ni ahli sunna wal jamaa, vile vile pia unatekana uchukue bendera ya amani, hata kama haki ni yako, lakini ukiona ukipigania italeta matatizo na itatoa amani. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika mabalozi wa amani, atuimiminie amani katika nchi yetu ya Kenya, amimine amani katika daula za Kiislamu, awapelekee amani wale ambao kwamba hawajatambua amani, na awapige macho wasofahamu maana ya Uislamu wafahamu maana ya Uislamu, na huu ndio Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.